Mimi namkaribisha na mikono mitano, sijamfukuza,
Na tunatamani Omari amjue mama yake.
Namjua mama yake.
Kwa hiyo yani wao wanajua kwa nini walifanya vile.
Anataka kumuona mama yake, anataka athibitishe kama mama yake kweli amemkataa.
Anatamani.
Yaani yeye mwenyewe haamini kama mama kanikataa. Nataka nimuone afu aniambie wewe sio mwanangu.
Mi sitaki kuuliza chochote kilitokea.
Hatujafikia hatua ya kusema hamtaki mtoto wake. Yaani
Unajua mtu anavyoongea kitu, kila mtu anaongea kitu kwa matakwa yake. Labda walioniambia hivyo walipanga ili mi niumie.
kwa sababu kopi
Utakuta saa ingine nakuwa akili hazikai vizuri kichwani.
Mtoto wa alimwacha hata miaka 2 hajafika.
Hilo ni tatizo lake mwenyewe, sisi hatujui
Ana matatizo gani?
hilo tatizo, sijui yeye mwenyewe sababu.
Na nasikia sio mtoto wake wa kwanza, huyu wa pili anaacha tu, analelewa na watu. Kwa nini anafanya hivyo?
Hilo ni tatizo lake mwenyewe, sisi hatujui, labda na taabu zake mwenyewe.
Mama, wewe ushawahi kukutana na huyo Baila live
Wakati gani
kipindi cha awali?
tunamjua mbona vizuri kabisa. Tumekaa naye hapa ndani
Kwa hiyo alikuwa akiishi hapa pale Baila kwa muda gani?
kwa muda, mtoto wake kamzaa yuko nyumba hii,
Kamzalia hapa hapa.
Kamzaliwa hapa.
Mtoto wa alimwacha hata miaka 2 hajafika.
anakaa chini.
Alimwacha kanakaa.
Walitokea misunderstanding yeye na
Amwacha ndo
Na mzazi mwenzie.
mzazi mwenzie, kapelekea kuondoka.
sasa hizo msiati.
Na hatujafikia hatua ya kusema hamtaki mtoto wake. Yaani sisi hatusemi kama hamtaki mtoto wake.
Ehe.
Hatujui kakwamishwa na kitu gani. Na hivi mpaka hivi karibuni ndo tumeanza kumuona kwenye mitandao kwamba yupo.
Eh. Eh.
Mpaka alipoondoka tunamtafuta hatumuoni yuko wapi, hatujui chochote kinachoendelea.
Hatukujua.
Nao tunamuona kwenye mitandao yumo.
Mhm.
Huyu si mtu fulani, huyu si mtu fulani, tutampataje? Tutampataje? Sababu akiposti vitu vyake hatuoni contact kwamba tunaweza tukampata. Tunampata vipi? Yaani hatujakaa ile kusema kwamba huyu kamsusa mtoto wake. Hiyo misunderstanding yeye na mume wake walipogombana, tujua waligombana kitu gani, yeye akafikia hatua afanya nini? Akaondoka. Na sisi familia hatujasema akamsusa mtoto wake, japo alimuacha. Alivyoondoka hatujui ni sababu iliyomtoa.
Ah, ah.
Mpaka tunakuja kumuona kwenye mitandao.
Hajamsusa, hajamtelekeza, anakuja kumsalimia. Kwani mtoto sasa hivi ana umri gani?
Form 3 miaka mingapi sasa?
Kubwa
17.
Kwa miaka 15 yote mama ashawahi kuja hapa?
hatujawahi kumuona.
Kusalimia kuona, hajaja.
Mtoto mwenyewe amjui mama yake.
Mtoto mwenyewe hamjui mama.
Na mtoto anamjua
Bado hivi anavyomuona.
Tumemuonyesha kwenye simu.
Na mkimwonyesha kwenye simu anasemaje mtoto?
Ni mama kwa sababu kopi.
Yeye anasemaje mtoto sasa? Jamani.
Anataka kumuona mama yake. Anataka athibitishe kama mama yake kweli amemkataa.
Anatamani.
Yaani yeye mwenyewe haamini kama mama kanikataa. Nataka nimuone afu aniambie wewe sio mwanangu. Yaani anatamani amuone afu baba.
Sasa nyinyi mmefanya jitihada gani jamani? Na mimi hilo ndio lililonileta. Nyinyi ndugu zangu, mmejitahidi kweli kweli kumlea mama.
Jitihada tunaoifanya.
Hongera, yaani umekuwa bibi mzuri sana na mume wako Mungu amlaze mahali pema peponi. Mmekuwa bibi na babu wazuri sana, lakini jitihada
Jana najitahidi nalea mwana mtoto wangu, basi nataka kutokea mwenyewe kuchukua.
wifi, mmejaribu kumpigia Baila?
Hatuna namba ya mawasiliano.
Yaani in short kama familia hawakuwahi kufanya jitihada yoyote. Yaani vile alivyobwagaga wakasema basi kama ndo kaamua hivi sisi tutalea na atakula. Hivyo yani ilikuwa tu hivyo. Hakuna ambaye alifanya harakati zozote.
Ndio sasa tunamuona kwenye mitandao.
Ila baada ya kuona kwenye mitandao sasa ndo tunamuonyesha Omari, mamako umemuona Omari, lakini wanamuona pia hakuna aliyekuwa na wazo, si tumfuatilie, si nini.
Hivi ikitokea nikaenda kwa Baila huko kuzungumza naye kama hivi, akisema aje kumsalimia mwanae, nitamruhusu eti mama?
Mimi namkaribisha na mikono mitano, sijamfukuza,
Na tunatamani Omari amjue mama yake.
Namjua mama yake.
sijamfukuza wala sijamkasirikia,
Udugu na wageni nakupigia.
Muulizie huko.
Nakupigia udugu.
sijamkasirikia wala sijamfukuza.
Haya.
Akitaka kuja kumwona mwanawe aje, mmoja mmoja, sina shida.
Na sisi tunatamani Omari yani amuone mama yake mzazi.
Amwone mamake, kwa sababu mtoto mama, mtoto na mama. Utakuta saa ingine nakuwa akili hazikai vizuri kichwani, utakuta anakuwa na saikolojia kabisa kichwani inakuwa.
Tena mtoto wa kiume.
Kwa pumzi ambazo nimepewa na Mwenyezi Mungu zilizobaki acheni tu nipumue.
Amina. Hatari. Basi mi nipe mrejesho, mi utanipa mrejesho hiyo leo.
Mi nakushukuru tu kwa kweli. Wakishanipigia kwanza, nimeshampa namba, lazima atanipigia.
Aya, na mimi yaani, ai,
Ukutupa namba ya mtu wa hospitali,
ndiyo Joy,
mpe namba yake nimpe.
unajua tufanyeje? Nipeni go ahead, niwakutanishe kabisa na Joy.
Ah, basi ngoja nimwambie.
Tena mtakutana wenyewe. Mi kwa kweli nadhani nitakuwa kwenye mambo mengine, kiukweli nitakuwa wenyewe
Wewe utakuwa kwenye majukumu mengine.
kabisa, mtakutana na Joy wenyewe. Sasa ndo wananiuliza, Mai, vipi umeishia wapi? Mai, tupe mrejesho tangu jana. Mi na danki danki.
Kwa hiyo sasa utanipa namba ya Mai nimpe kaka ama nifanye?
Wewe mpe namba yangu kwanza kaka, tuone tumefika wapi.
Ah, sawa.
Na kufika wapi ni nyinyi kukutana wote pale kwa Joy Ustawi. Anyway, ngoja niache nione ambavyo mtakapowafikiana wenyewe.
Hivyo
Haya mambo sio ya kulazimishana.
nitakwambia.
Aya,
Yaani bado hata siamini bado.
we ndoa hivyo hivyo tu.
Hivi Mai, ingekuwa wewe ungefanyaje?
Ningekuwa mimi
Uh-huh.
kwanza ningepiga chini magoti nikasali. Unajua duniani,
Nimesali siku 3 sijatoka, yaani mimi na Mungu tu. Kwanza nimemwambia Mungu, nini hiki unanionyesha? Mbona hiki kitu ni ghafla sana?
nikwambie kitu, kuna mambo mengi sana yanatokea ambayo ni mipango ya Mungu. Wakati mwingine mwanadamu kuyapokea inakuwa ni mtihani mkubwa. Kwa hiyo kwanza, ili upate nafasi na nia ipoe, ningepiga magoti nikamuomba Mungu, nikaelezea yote kwa Mungu yanayonisibu, alafu nikamuomba Mungu anipe strength, anipe nguvu, anipe kauli njema.
Mm, mm,
Wajua wale wabibi, haswa ule mbibi alikuwa ananifukuza, nikatumia hii kauli ninayokuambia sasa hivi, ambayo nimekuambia pia, ukikaa umwombe Mungu, wewe mtu mzima.
mm,
Na yule bibi pia nilimwambia, bibi, wewe mtu mzima, unajua kabisa linapotokea tatizo haitakiwi kulifunika funika au kulikimbia, ni kutatuliwa.
mm.
Hii ni moja ya sehemu ya tatizo.
Sasa watalitatua vipi na wakati waishakosea?
Jipange ulitatue. Yule alikuwa ananifukuza,
Hataki.
hataki. Nikamwambia wewe huwezi kila siku una jambo unalifunika funika. Hataki alikuwa. Nikamwambia hili ni tatizo, inabidi litatuliwe. Ndio yule bibi kidogo akajifunika mtandio wake akakaa tena juu ya kiambaza cha kochi, sio kwenye kochi, sisahau mimi. Nikamwambia mama, wewe mtu mzima unakwepaje tatizo? Tatizo linakaa linazungumzwa.
Mm,
Na ndio na wewe sasa hivi nakwambia we mtu mzima una malaria, unaanza kutafuta panado, unaanza kutafuta maji mengi unakunywa.
mm.
Nenda hospitali, pimwa, pewa dawa, tibu malaria. Unapokwepesha kwepesha hivi leo hivi mimi, kesho atapita mkuu wa wilaya, mambo ya Samia Iligo, utakwenda kuzalilika. Samia Iligo inapita mitaa yote, na tena tunaalikwa huko Mai kila siku. Juzi nilikuwa Muheza, matukio yanasikitisha.
Mpaka mimi kuumwa mpaka kupona, anajua kila kitu.
Ah, inshallah
Ataenda aongee nao vizuri, kwa sababu sisi ni binadamu.
inshallah mpenzi,
Na pale nimemwambia mi sitaki kuuliza chochote kilitokea,
sawa.
aende athibitishe ni kweli, Je, kile kilichoongeleka ni cha uongo? Yuko hai, basi mbona vitu vya kawaida hivi. Mi namshukuru Mungu mpaka hapa.
Ndio. Inshallah.
Wao, unajua mtu anavyoongea kitu, kila mtu anaongea kitu kwa matakwa yake. Labda walioniambia hivyo walipanga ili mimi niumie, au labda waliongea hivyo ili mimi nisiende pale au nisiulizie chochote.
Unaona.
Labda mtu alikuwa na hasira, kwa sababu mtu akiwa na hasira ana uwezo wa kuongea chochote kwa wakati huo, lakini mtu ukishatulia, nafsi yako imetulia, basi ndo hekima ina. Hamna mtu mwenye hasira ambaye ana hekima hata siku moja.
Ndio.
Kwa hiyo yani wao wanajua kwa nini walifanya vile,
Ndio.
wanajua. Mwambieni hivi, akome, hataki kumwona hapa. Unaona? Kwa hiyo yani you never know ilitokea nini.
Basi hamna neno.
Mimi sitaki kujua chochote sasa hivi kwa sababu hali yangu pia sio nzuri kiafya.
Na sasa hivi sio wakati wa kesi. Sasa hivi hamna kesi, hakuna maelezo.
Eh, yani ndio hicho nasema kwa sababu watazidi kunifanya mimi nidhoofike.
Hakuna maelezo, hakuna maswali, hakuna ilikuwaje, hatutaki. Suluhu tu basi, na mimi niendelee na mambo yangu na mambo kibao. Wewe fikiria sasa hivi sijui dakika ngapi zote tunaongea hilo. Na mambo kibao nakwambia. Yaani suluhu tu, tena ngoja nitawaambia maana tangu siku hiyo sijawapigia. Sasa hivi ni suluhu tu, hakuna maswali, hakuna nini, hakuna maelekezo, hakuna maelezo. Suluhu peke yake. Haya basi, bye, hamna neno. Wakapanga vilivyopangika, wakaelewana vizuri yeye na bibi yake na familia ya Omar kwamba waende kukutana kikao Jumapili iliyopita. Hii habari ina takriban wiki mbili sasa, na tulikuwa tumeikalia kimya kwa sababu tulikuwa tunasuluhisha kwanza. Sasa tumeona kuna kitu kinaleta ugumu kidogo, imebidi turudi kwenu wananchi. Tunaamini mtatusaidia. Tunaamini mtatusaidia. Wanazuoni mpo hapa, mashehe, mapadri, ndugu zangu wa ustawi, tunaamini mtatusaidia zaidi ili familia na huyu mtoto aweze kupata mapenzi ya mama, kwa sababu ukimsikiliza mtoto mwenyewe bado anahitaji mapenzi ya mama. Na ikasemekana kwamba wakutane Jumapili. Upande wa pili ulikuwa tayari, lakini wakaomba kwamba waende pale pale Mburahati. Lakini pia upande wa Baila bwana amegoma. Kagoma. Sasa mimi siwezi kwenda pale, siwezi. Kwanza Baila anasema kwanza akienda hata kikesi, mambo ya kuulizwa ulizwa, sijui imekuwaje. Na mimi nimemhakikishia Baila, nenda Baila, hakuna kesi, mimi nipo, niko upande wako, niko na wewe, nenda. Mtoto raha, watu wanatafuta watoto. Lakini kwa upande wa Baila imeshindikana kabisa, na ndio hapo nimevunjika moyo, imebidi nirudi hapa kwa Watanzania. Jamani, mnisaidie, mtakapomwona Baila mwambie anisaidie kuelewana na mtoto yule, jamani, anisaidie kuelewana na ile familia. Na ile familia bwana ana shida yoyote. Huyo Omari umemuona? Tozi tozi anavaa majinsi, yani nimebahatika kuingia chumbani kwake. Kapanga raba, yani kuanzia juu mpaka chini nguo, yani sio mnanielewa, anasoma vizuri, anavaa vizuri, anaishi vizuri, lakini tatizo moja tu, Omari anamtaka mama yake. Na ile familia ya bibi yake Omari wanasema sisi hatuna ugomvi na Baila, sisi tumemsamehe, mwambieni Baila tu mwenyewe aje, na kama hamtaki mtoto aseme, lakini Baila hamkatai mwanaye, anampenda, ila sasa kwenda anaogopa. Jamani, mumshike mkono. Hii ni MAI TV, tunakutakia kila laheri Baila, familia zote mbili, pande mbili, sisi hatuna upande wote, tuko pamoja na nyinyi mpaka muelewane. Watanzania tusaidieni, mnawaona huko, naomba muweke suluhu mbele zao na tuwaweke kwenye maombi hawa. Asante Maimartha, usiondoke, narudi kwenye habari hapa.